Leo naua mtu. Zai. Zai. Zai, fungua. Zai, fungua mlango. Fungua wewe. Zai. Yuko wapi? Sinaongea na wewe?
Nipo mwenyewe mume wangu.
Hapa ni nyumbani kwangu Zai. Hapa sio gesti. Wala hili sio danguro. Hii ni nyumba yangu naijua nje ndani. Chochote kile utakachokifanya mimi nitajua tu. Sawa? Okay. Wewe unasema hakuna mtu. Si umesema hakuna mtu? Nisubiri. Mwanamke. Pumbavu kabisa. Uko wapi mpumbavu? Nakuuliza kwa mara ya pili Zai. Yuko wapi mpumbavu mwenzio? Naomba unionyeshe alipojificha.
Hamna mtu humu.
Zai.
Mimi nipo peke yangu mume wangu.
Sawa.
Wewe Kismati na wanawake za watu, wewe jamaa na wanawake za watu ukome tu.
Kaka, kama sijafa leo sifi tena kwenye maisha yangu blaza. Sifi tena.
Kwani una nini wewe jamaa?
Oa, alikuwa na bunduki yule blaza. Alikuwa na bunduki, yani amekosa hivi hivi kuniua bro. Wake za watu mimi sitaki tena blaza.
Boda boda. Zai mke wangu. Yaani unaingiza boda boda humu ndani. Dereva wa boda boda. Hivi mke wangu umekosa nini kwangu? Na mchana wa jua kali. Eh? Hivi ndivyo ulivyofundishwa huko kwenu? Umeamua kunidhalilisha, si ndio? Sawa. Lakini nakwambia kitu kimoja. Nakwenda na naomba kitu kimoja. Najua nitafungwa. Na mwanangu usimlete jela au usimwambie kama alikuwa na baba.
Barahma. Barahma.
Achana na mimi. Nitakusaka Kismati. Na nitahakikisha nakuumiza sana. Utaumia sana kabla hujafa. Nitakuumiza Kismati.
BODABODA yangu naipenda kazi yangu, wananiita boda Kismati ni kodi ufurahi. Sifa yangu kubeba mabinti wa mama haikatai. Misala kutwa ishi na sakwa na mume wake Zai. Nyingine so tabia zangu kwa kweli wananisingizia. Mfano kwa mama Feti yeye mwenye kaililia. Stress ni friend much cha ajabu ananing'ang'ania. Anasema na roho mbaya eti kisa nambania. Chanzo BODABODA yangu ndo ulimo na wavutia, ndo maana mama.
Jamani njaa eh. Na hivi vidonda vya tumbo siwezi kuvumilia kabisa. Mafeti, hauna namba ya mtu wa chakula kizuri aweze kuniletea hapa?
Kwa hapa jirani hapana, Ila kuna bodaboda yangu naweza kumwagiza, ni mwaminifu sana, analeta chakula kizuri kabisa.
Afadhali. Basi mwagizie, mwambie aniletee chips na kipaja. Nauli si 1000, maana sije kaa nauli 5000 kama Mlimani City.
Usijali kuhusu nauli, nitakulipia, utalipia tu chakula.
Makubwa.
Makubwa. Ha, shoga yangu. Hiki kichwa kivyo kikubwa hichi.
Halo.
Halo.
We nawe simu inaita muda wote hata upokei.
Ushaanza malalamiko yako yani da, mama la mama bwana. Mi hapo tu ndo huwa unanieyushaga.
Sasa nisipokulalamikia unataka nimlalamikie nani? Haya basi nitamtafuta kumlalamikia. Naomba chips kipaja, weka kila kitu. Na chips sio za moto tafadhali.
Haya sasa, ushanuna hivyo. Mi sipendi bwana ya mambo.
Yote nataka wewe. Mimi nifanyie haraka bwana, nipo kwa mamanka hapa.
Poa, nakuja chapu hapo kama upepo.
Wewe mwanamke. Unaongea nayo ni bodaboda?
Ni bodaboda. Vipi nao utakuagiza?
Yaani huna haya we mama? Lo.
Kwa haya.
Sasa kismart yule mtoto mdogo unamng'ang'ania. Hujisikia aibu?
Kwani unamtakia nini sasa? Mbona unaumia sana mama? Mbona unaumia?
Nampenda babu eh. Nampenda na ndio maana naumia.
Basi kaa kwa kutulia. Zamu yako bado.
Tafuta lika lako wazee wenzangu niachie kismart.
Sasa kwa ukubwa, yaani kwa ukubwa gani wewe bwana uko nao?
Kismart wangu nishakwambia.
Jamani kwani kuna nini hapo? Bibi nywele zimekauka hizi? Nywele zimekauka. Mnagombea kitu gani kwanza?
Mzima ovyo anatembea eti na watoto.
Watoto wamefanya nini? Kwani shida nini nyinyi jamani?
Yaani wewe bwana mtu mzima gani? Mtu mzima gani?
Mtu mzima gani vipi jamani? Mbona mna kelele nyinyi watoto mna shida gani eh? Hapa nipo kwenye biashara, mmesikia?
Ndio umuulize mwenyewe bwana Mwambie mwenyewe bwana.
kwenye biashara. Haya kama vipi nendeni kagombeane nje. Nendeni nje, niko kwenye biashara yangu, mmesikia?
Hamna hata ugomvi hapa.
Nendeni nje, sipendi tabia ya ujinga kwenye biashara yangu. Nendeni nje, nesogea bwana wewe. Nje. Yaani kismati ndio nani? Biashara ya mtu mtakugombana mambo ya kismati. Haya nje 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 nje. Kagombanieni huko.
Waone kama bwege.
Huko huko kagombanieni huko nje. Mmoja mmepoteza shilingi ngapi hapa?
Yaani wale Akili hawana kweli waone.
wana nini? Yaani wanagombea kismati Nani?
kama bwege.
Eh? Biashara kwenye biashara yangu mnakuja kufanya mambo yenu hapa, mnatengeneza nywele zenu vizuri mnapendeza, mnakuja kusema eti kismati ndio nani?
Kwani mimi
ndio mama Manka. Sipendi mambo ya kijinga eti.
Ngoja. Wao wanamgombania wao kismati. Mimi kwani sio smart? Waone.
Wanapigana.
Mabwege kweli. Oya, mpige kichogo huyo.
Maana naona kama siku. Yaani unanichukuliaje wewe? Nakwambiaje?
Sana wewe.
Wewe tena ushike adabu yako.
Wanapigana. Wanapigana.
Unadhani mimi nakuogopa
wewe? Tena mwenyewe sikuogopi.
Wewe piga kwenye kichogo hapo.
Nini kinaendelea pale?
Sielewi, naona watu wanapigana hapo, mimi sielewi.
Afu yule mama zako wadogo wale. Sasa sikia. Kwa mazingira pale umeniagiza hapo mimi sielewi pale. Wewe wapelekee pale wakizingua wewe kula usiwaze wala nini. Au sio? Barida. Ah, kwa babake. Wewe pale mama Aisha na mama Feti. Nikijichanganya tu akiniona kuna deki hapa kimenuka. Naoma. Poa, hapa toka kukaa.
Yaani niache. Niache kabisa hebu. Wewe nini? Kitu gani hapa? Hebu toka basi. Tena ukome, ukome nakwambia ukome. Kismati wa kwangu mimi sio kwako wewe. Mtu mzima ovyo. Hebu niache mimi. Tena nini na wewe bwana?
Jamani,
chips za nini? Hebu tupishe bwana.
Nakwambia. Nakuangalia.
Wewe nakwambia sitaki. Sitaki nakwambia. Hebu nipishe.
Nakuona vizuri kabisa.
Niache sitaki. Wewe vipi? Kama kismati hakutaki hakutaki tu. Unang'ang'aniza mapenzi.
Na nitakutafuta.
Wewe vipi? Nitafute Bado hakutaki, hakutaki.
Haijaisha.
Una haya.
Naenda na
Hakutaki.
Yaani watu wengine je, ukweli mnaletewa kiepe namna hii, mnaanza kuendekeza ugomvi. Piganeni. Mkimaliza mtambulia kachumbari. Ni chips na kula, mishikaki na tafuna.
Hey, yeah. BODABODA yangu naipenda kazi yangu, wananiita boda kismati ni kodi ufurahi.
Sule, hivi kwa pesa kucheleweshea chipsi. Kila Nikija hapa, yaani mimi ndo unaniweka na wahudumia wengine, lakini mimi hata unihudumii. Hivi ni kwa nini lakini?
Hey, boda boda.
Boda boda? Mbona boda ananukia hivyo kama akatoka kwenye pipa la perfume?
Waga fame bitch kinoma, boda boda.
Boda?
Hapo yenyewe kaagizwa chips. Anakuja hapo hapo nitamtania.
Labda.
Kama kawaida yake amebaki jinsi ya kiume, ni wanawake tu muda wote yani.
Sifa yangu kubeba mabinti wa mama haikatai. Misala kutwa ishi na sakwa na mume wake zai. Nyingine sio tabia zangu kwa kweli wananisingizia. Mfano kwa mama Feti yeye mwenye kai.
Mambo mrembo.
Poa, vipi?
Shwari.
Shwari.
Nyama.
Wabeba wabebe wao. Hadi salamu naanza na wao na tukataa sisi. Sema mwanangu ya maisha tu mwanangu.
Nini wewe Sule machips, mbona wewe kila siku oda zao unazifunga za kwanza unazifunga vizuri, afu za kwetu unazifunga vibaya.
Nini
Tulia bana. Tula, bonyeza reli kaka. Ah.
Sasa nazingua.
Vipi mrembo?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Naitwa Rock 250. Ile pale ndio pikipiki yangu, ni bodaboda maeneo haya. Ukiwa na safari yako unataka kuletewa chips, sijui kuku, si mchele, upelekwe klabu, yote nafanya bila shida yoyote. Lakini kitu kimoja tu.
Kitu gani? Maana bodaboda mimi najua hakuna kitu ambacho wanashindwa kufanya.
Ni kweli bodaboda kila kitu wanafanya, lakini ukiniambia eti siku nichukue boyfriend wako nimlete kwako, hiyo mimi sifanyi na ale.
Kuna vituko.
Basi chukua namba yangu, ukiwa na safari au unataka nikupeleke popote, unanicheki tu nakurusha chao.
Wewe Sule, hiyo basi chips zangu mbona wewe unakuwa hivyo lakini?
Ndiyo. Hii hapa. Save Kismati, wananiita bodaboda msafi.
Usisema unaitwa Rocky, hiyo Kismati imeingiaje hapo?
Ah, basi kwenye Rocky ongezea Rocky Kismati. Maana najua utasahau tu.
Ah, sawa, sija. Sule. Nikwambie mara ngapi? Nitakuwa sija hapa tena.
Sawa.
Sema boya na Kismati balaa.
Oya wewe. Oya. Niwekee chips yai moja na kuku nusu. Hiyo chips ikauke, ikauke vizuri. Pilipili, tomato, si nyanya, yote pembeni. Nitenge, au si?
Baridi mwanangu, nike kama dakika 2 itakuwa fresh.
Hizi hapa. Afu unatoleaga wapi wewe? Afu wewe.
Oya trip car wash mda wote mingao dewa kama chotochi labda mwanangu mikao nikipisa mwendo bunduki wanapata mishangao ni shangazi na mali safi mindo boda boda wao.
Hivi ulipika nini humo ndani?
Mwenzangu wewe acha tu. Watu wanapika tu ugali wangu pana katembele. Ndio.
Haya mambo mengine anasemaje?
Mambo ndio kama hivyo ndio tunapambana.
Alafu nimekumbuka kuna kitu. Ila umeme unajua umetoa jana mtu.
Sijatoa ndio.
Ah, unatakiwa utoe bwana.
Mungu alikuwa niangalia bajeti yangu maana mambo yamebana.
Ah, shoga bora je achana na maki nimekumbuka kuna kitu kinanikaba na ubuyu. Ofisini kwangu mama watu wazima wanapiga wanagombea bodaboda.
Wewe.
Bodaboda mwenyewe sasa, bodaboda kitoto.
Wewe. Hivi bodaboda gani? Maana usikute mtu mwenye kituko tu wa mama siku hizi. Mwenyezi Mungu utunusuru.
Nilichukua namba ya huyo bodaboda. Kumbe ni katoto tu. Hivyo angalia huyo hapa.
Ha, kumbe ni huyu. Mama Maka nakuomba futa hiyo namba tena usikalile.
Waka kupitia.
Subiri.
Makubwa.
Nimekwambia futa hiyo namba.
He, mbona makubwa atamaliza jiji?
Mwanangu boda boda inalipa, boda yangu inalipa boda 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 inaendesha maisha yangu. Oh. Mwanangu boda boda inalipa, boda yangu inalipa boda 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 inaendesha maisha.
Sitatarike kila mtu akajua, jikaze kike japokuwa mimi. Sitatarike kila mtu akajua, jikazeni kike. Karibu, mlango uko wazi. Ingia.
Deka unavodeka kama mtoto. We takubembeleza mimi wako. Nitazidi. Msa umemna nini jamani? Tatizo lako hupendi kunisikiliza. Mimi nishakwambia kwamba kweli zamani kweli mimi nilikuwa na wachumba kibao. Lakini sasa hivi nishaachana nao wote, niko na wewe tu. Sasa hivi jitu mimi nanitaka wenyewe, lakini nimeshaiacha. Unaenda kugombana nao ili iwaje sasa mama yangu? Acha hizo bana. Nimekuletea chakula. Naomba ule, najua ujala. Kwa sababu ya miasira yako ya ajabu kweli yani. Mtu mwenyewe una midonda ya tumbo, basi sawa, mimi nikasirikie. Lakini chakula changu naomba ule. Basi sawa, kama hutaki kula, na mimi hapa kwako siondoki, tubaki wote na njaa. Ukienda si wapi na wewe, ukiingia ndani na wewe. Yaani liwalo na liwe tu. Ah. Mtu unapendwa upendeki.
Hivi wewe unajikuta nani kwani? Unapenda sana papuchi za wanawake wewe. Unajikuta mwamba sana eh? Kila mwanamke wewe kwako. Unataka nini wewe, mbona uridhiki?
Mimi mwamba na utolea wapi mama mzuri wangu eh? Mimi mwamba na utolea wapi mbele yako mama? Huyo sijui nani mmegombana huko, mimi hata mara ya mwisho kuonana naye sijui ni lini. Umwamba mimi nautolea wapi lakini? Kwa nini unapenda kusikiliza maneno ya kuambiwa?
Wewe una uhakika hujui mara ya mwisho lini kuonana naye? Una uhakika Roki?
Sasa mimi ningekuwa nimeonana naye au namtaka hapa ningekuwa nafanya nini sasa hivi? Mbona upendi kunisikiliza? Mbona upendi kuniamini?
Ila wanaume, yani kuna wanaume alafu kuna wewe kismati. Roki 250. Yani hapana.
Afadhali hata umecheka kidogo. Maana ukinonaga unakuwa kama wale wanaotaka kujilipua na mabomu Al-Shabaab huko Iraki. Wanasionia mimi siwezi kuwa na huyo bwana. Haya kabisa tena. Yaani wewe ndo unanitoa damu. Unafahamu ile nyimbo ya Zuchu ile? Wewe hapo ndo unanichangamsha mwili. Unanipa sasa wewe ndo kifundo sasa. Yaani mimi hapa ninavyokupenda hakuna mwanamke yote ambaye nimependa kuliko wewe. Yaani
msalimie dada yako kwanza.
Nani Aisha? Nakuja.
Wewe tulia basi, tulia. Sasa nikwambie kitu. Wewe si ni bingwa wewe, usijue kuridhika eh.
Twende.
Ngoja kwanza mama zangu. Ngojeni basi. Ngojeni basi kwanza. Ngojeni niwaambie.
Sasa leo twende.
Twende. Jamani mimi bado sijaa.
Sasa leo utaturidhisha wote. Hakuna kulala mpaka tamaa zako ziishe.
Twende.
Ngoja nisikilizeni basi mama zangu eh. Nisikilizeni jamani. Jamani mimi sijala. Mimi mtoto wa mwanamke mwenzenu.
Twende hapo, ingia ndani.
Basi naombeni maji ya kunywa.
Twende ndani huko huko.
Twende.
Twende huko. Wewe si bingwa wewe.
BODABODA yangu naipenda kazi yangu. Wananiita boda kismati ni kodi ufurahi. Sifa yangu kubeba mabinti wa mama haikatai. Misala kutwaishi na sakwa na mume wake zai. Nyingine so tabia zangu kwa kweli wananisingizia. Mfano kwa mama Feti yeye mwenye kaililia. Trust ni friend much cha ajabu ananing'ang'ania.